Wangapi wamebarikiwa? Haleluya! Shangilie Yesu kwa makofi ya ushindi na vigelegele. Haleluya! Haleluya! Najua kwamba wengi mmefunguliwa, si ndio? Haleluya! Haleluya! Mungu amesema kila atakayelitia jina la Bwana ataokoka. Haleluya! Lazima na wewe uokolewe kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Haleluya! Basi nataka niwaletee matangazo ya hapa. Haleluya! Nataka nilete matangazo ya hapa. Tukianza kwanza kuwakaribisha wageni ambao wamefika mahali hapa siku ya leo, wasimame watusalimie. Haleluya! Tunawapenda wageni, karibuni, msalimie kanisa, mtuambie mmetokea wapi, mmeokoka, hamjaokoka, mnamhitaji huyu Yesu, hamumtaki, karibuni. Haleluya! Wageni ni wengi sana, simameni, piteni huku mbele wote.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Yesu asifiwe kanisa. Amina. Asante katika jina la Yesu. Amina. Kwa majina naitwa Pasiana Patrice Laswai, nimeokoka na mpenda Yesu. Natoka wilaya ya Mwanga pale sehemu inaitwa Mgagao. Amen. Na mchungaji kula alikuja kule kufanya huduma, akawa ameshukia kwa jirani yetu pale, niliweza kuonana naye. Nilikuwa na tatizo la uvimbe, akaniambia njoo Arusha. Maana nilikuwa ile siku ya ilikuwa Alhamisi ya Jumatano, akaniambia njoo tuje kufanya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ninasumbuliwa na tatizo la kwenye ini. Nilienda KCMC, nimeshafanya vipimo mara nyingi. Mara ya kwanza ilisoma ni minyoo wa wanyama, mara ya pili ikasoma ni kensa ya kwenye ini. Lakini sikuogopa, maana ninajua Mungu yupo na Mungu ataniponya. Nilipokutana na mchungaji kule, aye akanielekeza, akaniambia utakuja Arusha, na nikamwambia haina shida kwa sababu Arusha niko na ndugu zangu. Lakini namshukuru Mungu nimeweza kufika mahali hapa, japo si mwenyeji sana wa Arusha, lakini nimemwona Mungu. Namshukuru sana Mungu kwa sababu najua Mungu ananipenda na Mungu ananitetea. Bwana asifiwe. Najua kila mtu ambaye ameitwa na Mungu lazima anakuwa na vita. Bwana asifiwe. Na lazima kama umesimama imara, lazima upigwe vita. Na shetani anaangalia mtu ambaye amesimama, haangalii mtu ambaye yuko legelege. Yesu asifiwe. Na mimi nikasema sitoki, hata kama ni kensa nitamwamini Mungu ataniponya. Neno la Mungu awabariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Amen. Kwa majina yangu naitwa Jessica Mbariki, natokea mtaa wa Bangata. Nimekuja hapa kwa tatizo la kifamilia, lakini nimemwona Mungu. Amen. Ni hayo na Mungu awabariki.
Wageni simameni mtusalimie, bado mpo wengi mnajificha, simameni. Haleluya! Simameni mtusalimie jamani. Haleluya! Basi tupungiane mkono namna hii, wageni tupungiane mkono. Haleluya, haleluya. Basi nakaribisha wenye shuhuda, wale ambao Mungu mazito, tunawakaribisha huku mbele, mje mumwaibishe shetani. Haleluya. Najua kwamba wewe uliyefika mahali hapa, najua kwamba hukosi ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Hamkosi ushuhuda, ni mengi Mungu anafanya mahali hapa. Karibu huku mbele umwaibishe shetani. Haleluya. Karibuni huku mbele wote, wote kabisa.
Yes. Na ninaomba kwenye shuhuda mwema waje.
Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda. Namshukuru Mungu kanitendea mambo ya ajabu kwenye familia yangu pamoja na ndoa yangu. Namshukuru Mungu amenipigania wiki nzima, mimi na mume wangu na mtoto wangu. La pili, namshukuru Mungu kanipa hela mtaji.
Sadaka ya shukrani nitatoa.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu amenilinda juma zima katika kazi za mikono yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kipekee napenda kumshukuru Mungu sana maana aliponitoa ni mbali sana. Kwanza nilikuwa nafanya biashara ya kuuza pombe. Nilikuwa nauza pombe, nilikuwa nauza duka, lakini ile duka nilikuwa nauza nilikuwa naweka pombe na sigara. Ila nilipookoka niliacha. Katika kuacha hivyo vitu, maadui walikuja wakainuka. Wakaniambia, si unaona sasa hivi umeacha kuuza pombe, hamna biashara. Anza kuuza pombe na sigara. Nikamwambia sasa hivi ndo ninafanya biashara vizuri kuliko kipindi cha nyuma. Sasa hivi ndo ninauza hela nzuri kuliko kipindi cha nyuma nilipokuwa nauza pombe. Wakawa wananiandama hivyo, lakini kipekee namshukuru sana Mungu, nimeachana na biashara ya pombe, naendelea na duka na nauza vijora, nauza viatu na Mungu ananionekania sana. Ninapata hela sana. Mwanzoni nilikuwa napata 200 kwa siku, 500, 1000, nikipata sana ni 5,000. Lakini sasa hivi namshukuru Mungu kwa siku nauza hata 30,000. Namshukuru Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kumshukuru Mungu kwa kuwa amezidi kufungua maisha yangu. Nilikuwa na vita nilipoolewa, mume wangu maisha yake yaliharibika, na yalipoharibika nilijimana upande wa mume wangu ndo alisema mimi ndo nimemharibu. Nikawa sina kibali kabisa, lakini namshukuru Mungu sasa hivi wale ndugu wamefunguliwa, wamejua tatizo la mume wake anapokunywa pombe sio kitu cha kawaida, wameshajua tatizo. Walikuwa hawana mawasiliano na mimi kabisa, wala kunisalimia hata kwa njia ya simu hakuna. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi wananipigia simu, na Jumapili iliyopita wamekuja kwangu wakaona maisha ya ndugu yao yanayoendelea. Na jana wamenipigia simu, na hata leo asubuhi wamepiga simu wakasema tunakuja tuungane na wewe wifi, tukusaidie tuendelee kumwombea ndugu yetu, maana tumejua sio wewe, ni shetani anamtabisha, ni mizimu ya huku nyumbani inayomtesa. Ninazidi kulibariki jina la Mungu na kulitukuza na kurudisha sifa kwake, maana ni yeye ametenda. Nilikopita nyumbani mara ilifika wakawa wananiambia mimi namtoa kafara, mimi ndo naye haribu maisha yake, lakini namshukuru Mungu kwa kuliona hilo na kunitendea. Nambariki sana Mungu. Mbarikiwe na nyinyi.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli namshukuru Mungu, maana hata kufika hapa ni kwa neema ya Mungu. Nilijikuta nasikia kichomi kikali sana, lakini mpaka sasa namshukuru Mungu nimepona.
Bwana Yesu asifiwe. Kipekee namshukuru Mungu, nilitafuta kazi kwa miaka 5 pasipo kupata. Kupitia madhabahu hii Mungu amenipa kazi. Pia namshukuru Mungu, nilikuwa naumwa sana, lakini Mungu ameniponya kupitia madhabahu hii.
Asante kwa ajili ya upako na nguvu na neema na rehema na kibali. Asante kwa ajili ya jeshi la malaika wa mbinguni, maserafi na wa makerubi na wazee 24 pamoja na wale wanne wenye uhai. Asante kwa ajili ya mbingu ambayo Bwana umeiachilia kutuhudumia siku ya leo. Ninakushukuru Baba wa rehema, maana lipo kusudi la Mungu kutuweka mahali hapa katika jina la Yesu. Tunaomba kwa dakika zilizosalia Mungu tukapate kuyasikia yale ya kwako ya wanadamu yafe kabisa, na shetani life kabisa, la kwako likasimame, neno lako likatuponye na kutuganga, kila mmoja akapokee sawasawa na haja ya moyo wake katika jina la Yesu. Na kila mwenye uhai na aseme amen. Amen. Na kila mwenye pumzi na aseme amen. Amen. Na kila mwenye pumzi na aseme amen. Amen. Nina dakika chache sana mahali hapa, chache kabisa, sema chache kabisa, chache mno. Kwa hiyo nitakuhudumia kisomi. Roho Mtakatifu ni msomi na atakuhudumia kisomi, na utapokea kisomi, na utakwenda kuishi kisomi. Maana la Mungu ni chakula. Sema amen. Amen. Na ni taa ya miguu yetu. Sema amen.
Amen.
Wageni tupungiane tena.
Amen.
Wageni tupungiane tena. Wageni tupungiane tena. Unajua maana ya mgeni? Mgeni maana yake ni mtu hata kama wewe Jumapili nyingi hujaonekana, umekuja leo ni mgeni. Wageni tupungiane tena. Ambia.
Na Mungu abariki sana. Mko mahali sahihi. Haleluya. Mungu abariki sana viongozi wangu. Mungu abariki sana. Awazidi kuwapa neema, maana kwa kweli kazi yenu ni njema. Seremala akamsifu mfinyanzi, akamwambia kazi yako na kazi yenu ni njema. Semeni amen. Basi leo ninaomba nikishasimama, mimi nikishasimama mtu asisimame, asiende nje. Huo mkojo unaokuja wakati wa neno, huyo ni shetani. Amen. Weka tu kwa dakika hizi chache, Mungu akaseme na wewe. Leo tunakwenda kujifunza au kuona kwamba ukitaka kuvuka lazima uondoe vizuizi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako ukitaka kuvuka, mwambie kwa sauti kubwa, lazima uondoe vizuizi au vipingamizi. Mwambie kwa herufi kubwa, mwambie tena. Mwambie ukitaka kuvuka, naomba usiwezi kuongea na mtu ambaye umwangalia na mgusi. Mwingine usipomgusa haelewi. Maana mwingine amelala. Unaweza kuwa amekaa amelala. Mwambie ukitaka kuvuka, lazima uondoe vizuizi au vipingamizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kweli tunahitaji kutoka hatua moja kwenda nyingine. Tunahitaji kwenda utukufu hadi utukufu. Sema amen.
Amen.
Tunahitaji kubadilika kutoka Misri kwenda Kanaani. Sema amen.
Amen.
Tunahitaji kuona kwamba kuja kwa Yesu ni faida na sio hasara. Sema amina.
Amen.
Na ili uone kwamba kuja kwa Yesu ni faida sio hasara, lazima uone mabadiliko.
Amina.
Haleluya. Kitakachokupa picha halisi ya kwamba kuokoka si utumwa wala si umaskini, ni matokeo ya wokovu. Sema amen.
Amen.
Ni mabadiliko kuanzia ndani mpaka nje. Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Ninaomba ushike daftari yako na kalamu yako na Biblia yako, kwa sababu nitakwenda kwa mfumo fulani, alafu nitamaliza kwa mfumo fulani. Kwa hiyo naomba nianzie masikio yako na ufahamu wako na macho yako na mdomo wako. Mahali pa kusema amina useme amina, pa kupiga makofi upige, pa kuandika uandike, pa kuruka uruke, kwa sababu tuko na mfumo wa tofauti kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa watu wengi wanatamani kuvuka lakini hawavuki. Watu wanatamani kusogea lakini hawasogei. Sema tena amina.
Amen.
Hapa tulipo tuko hapo kwa sababu tunataka kwenda mahali. Kuna maisha tunayatazamia, tunayatamani. Kuna hatua kila mmoja anatamani aifikie. Kuna kiwango kila mmoja anatamani akifikie. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kila mmoja anatamani, mwenye 100 anatamani awe na 200. Mwenye 200 anatamani kuwa na 400. Mwenye 400 anatamani kuwa na 600. Nini maana yake? Maana yake ni kwamba hakuna mtu anayeridhika na hali alionayo. Kila mmoja anatamani kwenda mahali pa juu. Kila mmoja anatamani kwenda kiwango, sema viwango.
Viwango.
Sasa kwenda viwango ni kuvuka, na kuvuka kule lazima uondoe kile kilichokuwa kimekaa mbele yako. Haleluya. Huwezi kuvuka kutoka hatua kwenda hatua pasipo kuangalia mbele yako kuna nini. Naongea na watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa watu wengi au wapendwa wa leo wanataka kuvuka pasipo kuangalia mbele kuna kizingiti gani, kuna ukuta gani, kuna kipingamizi gani. Anang'ang'ana kutoboa ng'ambo ya pili, anashangaa, anapiga kichwa, mbona siendi, mbona sivuki, mbona sipigi hatua? No, shida si wewe kwenda, shida kilichokaa mbele yako.
Amina.
Kikiondoka na tayari wakishia, utapenya kirahisi, utavuka kirahisi. Sema amen. Mwambie jirani yako, shughulikia kizuizi, shughulikia kizuizi kabla hujachukua hatua ya kuvuka. Hebu mwambie kwa sauti kubwa, Sogea pasipo kuondoa hicho kizingiti kilichokaa mbele yako. Mtu mmoja aseme amen. Huwezi kutoka hapo ulipowekwa na adui pasipo kumuondoa adui. Umuondoe adui kwanza, ili uwe na uhuru wa kuchukua hatua ya kutoka. Jina Bwana libarikiwe. Jina Bwana libarikiwe. Jina Bwana libarikiwe. Kama unanielewa sema amina kubwa. Nasema tena kwa herufi kubwa, huwezi kutoka hatua moja kwenda nyingine usipovunja hilo geti lililoko mbele yako. Mwambie mwenzako vunja geti. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie tena. Mwambie vunja geti linalopingana na wewe, linalopingana na baraka zako. Mwambie vunja geti. Mwambie vunja geti. Mwambie vunja geti. Mwambie vunja geti. Mwambie tikisa hilo geti. Tikisa huo ukuta. Tikisa kizingiti. Mwambie tikisa. Mwambie vunja. Mwambie angusha. Haleluya. Kuna ukuta wa mtu unaanguka saa hii. Kuna geti inaanguka saa hii. Kuna kizuizi kinaondoka ndani ya mtu. Iko laana inaondoka ndani ya mtu. Uko ukuta unaanguka leo. Kwa jina la Yesu lazima uanguke. Kwa jina la Yesu lazima uanguke. Lazima ukuta wa madeni uondoke. Lazima ukuta wa mateso uondoke. Lazima ukuta wa magonjwa uondoke. Watu wavuke ng'ambo ya pili. Watu wavuke ng'ambo ya pili. Kama nimesema navuka. Haleluya. Huu ni mwisho wa mwezi. Lazima tuvuke na vyetu. Usivuke mwezi na yale madeni ya mwezi. Hakuna, lazima tuende mwezi mpya na mambo mapya. Haijalishi mwezi huu wa tatu ulipata hasara. Ndio, ni kweli kuna geti ulizuiliwa usipande viwango vya uchumi, ni kweli. Ukazuiliwa hata usije ibada, ni kweli. Lakini leo, nasema leo, huo ukuta lazima uanguke kwa jina la Yesu aliye hai. Lazima huo ukuta tuangushe, twende mwezi wa nne na baraka zetu, twende mwezi wa nne na viwanja vyetu, tuingie mwezi wa nne na elimu zetu, tuingie mwezi wa nne na ndoa zetu. Kama tunasema haleluya, sema amen. Wow. Kuna mtu ameshanielewa? Si kuna mtu ameshanielewa? Mwenzako unaielewa hiyo? Lazima tushughulikie vizuizi, vipingamizi ambavyo vina zero ukuta. Kaitwa ukuta uvuki, wende form 6, who are you? Wewe ni nani? Ulikuwa unauza kwa siku 100,000, leo unauza 5,000. Ukuta uruhusi kuvuka viwango. Akijua kabisa akikuruhusu ukivuka, ukiuza 500,000, mtaji wako sio ule tena. Hutakuwa tena na biashara ile, utaongeza nyingine. Umeingia kwenye ndoa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, ujauzito umeingia. Umezaa mtoto wa kwanza tayari unaanza kukutana na matusi, pepo, shetani, maskini. Ukuta huo uruhusi kuendelea na amani. Labda ukimbie hiyo ndoa ndo amani itakuwepo. Umepeleka mtoto chekechea, akaanza chekechea, darasa la kwanza, la pili amekataa shule. Sitaki, ukimchapa na siende, nenda kwa bibi. Ukuta uruhusi kwenda shule. Inaweza ikawa mtoto ni daktari, ameshaanza kupingwa tangu akiwa mdogo. Umeanza huduma yako maombi na maombezi hapo nyumbani, umeanza na watu wawili, wakaja watatu, wakaja watano, wamekuja 10, wakapiga puu, umerudi hapo, baki mwenyewe na mke wako. Ukuta, huduma taki ikue. Haleluya. Najaribu kukupa picha uelewe ninachokizungumza ni kitu gani, na sio ninazungumza, ni Roho Mtakatifu anaongea na wewe.
Umeanza mahusiano vizuri, amekupa ahadi za ahadi ambazo ukipima kwenye ufahamu wako unaona jamaa ana malengo na mimi kabisa, ana malengo na mimi kabisa. Mmekaa mwezi wa kwanza, wa pili, unapata message, fuata mambo yako. Sina mpango wa kuoa leo wala kesho, baada ya miaka 30 ijayo. Ukuta. We nani uolewe na mtu msomi, uolewe na mtumishi wa Mungu? We nani uolewe kwa harusi wakati bibi yako mwenyewe alichukuliwa usiku, mama mwenyewe alichukuliwa usiku, tena alinyesha pombe akalewa. Ukuta. Mwambie jirani yako, nimefunguka, nimejua siri, nimetambua siri. Kwa nini sisogei? Kwa nini sipandi viwango? Uko ukuta. Mwambie na leo sasa hivi huu ukuta lazima uende chini, lazima uende chini, lazima uende chini, lazima uende chini. Sema na yeyote aliyesimamisha ukuta mbele yangu nisitoke hapo nilipo, kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, sema ukuta anguka, sema anguka kwa jina la Yesu. Hebu simama tuangushe kwa dakika 5 kwanza, maana nimeshachukia kabisa, kwa sababu tungepaswa leo tupaki mavieti hapo nje. Leo ukute kanisa lina hema hii watu 20,000, unakuta leo tuna maisi hapa, watu tuna manyaso manyaso. Sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, ukuta wowote uliosimama mbele yangu, haijalishi ni mchawi, ni mganga, ni mapepo, ni majini, ni mizimu, ni asili ya kule kwetu, imekuwa ukuta kunisababisha nisipige hatua. Kwa jina la Yesu, sema nakamata, nakamata huo ukuta, ninaurukia, ninaurukia kwa imani, na ukamata, na utikisa, na utikisa, na utikisa, na utikisa, na utikisa ukuta, kizuizi, kipingamizi kilichosimama kwenye ndoa, kwenye elimu, kwenye huduma, kwenye mahusiano, kwenye biashara, natikisa, natikisa kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, kwa mara ya tatu, kwa mara ya nne, kwa mara ya tano, kwa mara ya sita, kwa mara ya saba. Piga, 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 poromoka, poromoka, bomoka, bomoka, bomoa, bomoa. Haya, bomoa, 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 bomoa ukuta. Kila moja bomoa, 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 bomoa. Kila moja bomoa. Ongeza spidi, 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 spidi. Bomoa, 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 bomoa. Ba, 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 ba. Sijaona watu wakibomoa. Nausogelea ule ukuta, ule ukuta uliosimama kwenye ndoa yangu, uliosimama kwenye biashara, uliosimama kwenye elimu, uliosimama kwenye elimu, uliosimama kwenye huduma, kwa jina la Yesu, na kupiga, piga, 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 piga kwa jina la Yesu. Kaa kidogo, kaa kidogo. Rabashakaramando. Soma kitabu cha Kutoka mlango wa 14 kuanzia mstari wa 2 mpaka wa 16. Sema amen. Hapa tunaona ni safari ya wana wa Israeli kutoka. Lakini pamoja na kwamba Mungu aliwatoa wana wa Israeli kwa mkono wa Musa wenye nguvu, yaani kwa lazima, lakini bado shetani alipambana nao. Bado Farao aliwafuata kwa nyuma. Tena Biblia inasema waliandaa majeshi na magari kuwafuatilia wana wa Israeli nyuma. Waliwafuata kwa sababu walijua kabisa hapo mbele kuna bahari, hawataweza kuvuka. Kwa walikuja kwa nia ya kuja kuwachinjia baharini. Si mmetoka kwa jeuri? Tutaona hapo mbele.
Kidogo anakwenda kutafuta njia nyingine namna ya kukurudisha kule kule ulikotoka. Mmoja nasema amen. Narudia tena, shetani akikutoka sasa hivi au mapepo au shida ulionayo ikikutoka sasa hivi. Sasa hivi watu wamesema wameponywa. Si kwamba ati kwamba shetani hata kurudia tena, hata kutafuta namna ya kurudi tena. Akikuta umelegea legea, anakuja na kuchinjia bahari. Na ndio maana ninawaambia, unapokuja kwa Yesu usitoke kwa Yesu, usirudi nyuma. Mwangalie Farao amewapa wana wa Israeli ruhusa ya kwenda, lakini angalia huko nyuma anatengeneza agenda nyingine ya kwenda kuwafuatilia, na kweli aliwafuatilia. Aliwafuata kuwafuata, akijua kabisa pale mbele kuna bahari hawataweza kuvuka. Lakini angalia Mungu wetu alivyo ajabu. Mungu huyo huyo aliyewatoa kwa Farao alijua kabisa bahari ipo na alishatengeneza mazingira ya kuwavusha wana wa Israeli. Sema amen. Okay, kumbe kabla wewe hujatafuta jibu, Mungu ameshatoa jibu. Sema amen. Kabla hujatafuta njia, Mungu ameshatoa njia. Sema amen. Kabla hujawaza mtaji, Mungu akashakupa mtaji. Haleluya. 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 Wana wa Israeli wanakutana na kipingamizi, wanafika na kutana na bahari, wakifikiri labda kule walipoachiliwa kule Misri maisha ni mteremko. Wanakuja kukutana kipingamizi, kizuizi, ukuta ambao ni bahari. Wakiangalia nyuma, Farao anakuja na jeshi. Wakiangalia mbele, bahari hapo. Wanaanza kusema, jamani Musa, sasa singetuacha tufie kule tu, tulale matango mwitu tufie huko kabisa, kuliko tuje kufia hapa jamani. Na mkiangalia nyuma, jamaa wale majamaa si wanakuja hawa hapa wamebeba rungu. Tukiangalia mbele huku jamani, mbele hatuoni njia, bahari inachemka kama maji yanachemsha jikoni. Musa, hivi inakuwaje? Hivi Musa, kweli wewe unataka kutuua kabisa? Singetuacha tu na shida zetu. Mchungaji, sasa bora tu niache kuomba kabisa, maana naomba ile jambo sione upenyo. Mimi kila nikiomba ndo vita vinainuka. Mchungaji, acha tu ile jambo nimwachie Mungu. Ndio hiyo. Baba, naomba sana lakini sioni, yani siku nikiomba ndio vita vinainuka. Bora tu nimwachie Mungu, maana kama ni kazi nimeenda kila mahali, napeleka barua kila mahali, na hata tapigiwa simu, nimemwachia Bwana. Mwachia Bwana. Cheki kitu Mungu alichomwambia Musa awaambie wana Israeli. Katika manunguniko hayo Mungu akamwambia Musa, waambie hawa wana wa Israeli wasonge mbele. Kwa nini? Kwa sababu Wamisri wanaowaona leo hawataona tena. Bwana atawapigania nyinyi, mtakaa kimya. Sema amen. Kumbe wakati wananungunika Mungu anawacheka. Anasema yaani laiti wangejua hawa, njia iko nje nje. Tena Musa mwenyewe amebeba rungu. Tayari ana sila, hana njia. Angalia mwanadamu anavyojisahau. Amesahau kwamba aliyemtoa kwa Farao ni Mungu. Amekuja kutana kabahari kadogo kanamletea shida, anaanza kunung'unika. Mungu anacheka, anasema wao hawa hivi wamenionaje hawa watu? Kama nimeweza kuwatoa kule kwa mkono wa shetani ibilisi, wanatumikishwa, wanajenga manyumba kule matofali misukule, tashindwa kukemea kabahari katokee njia. Mungu alikuwa anapima mioyo yao. Mwambie mwenzako, Mungu alikuwa anapima mioyo ya wana wa Israeli. Naomba mguse jirani yako, mwambie Mungu alikuwa anapima mikono ya mioyo ya wana wa Israeli. Si kana kwamba Mungu hakujua kuna bahari, alijua kabisa. Na ndio maana akamwandaa Musa, anamwambia Musa, una nini mkononi? Mheshimiwa, nina fimbo kango ako ako. Hakuna haja ya kufanya piga piga na bomoa raba shaka no no namna cha raba mkuna. Una nini mheshimiwa? Kafimbo tu. Ako kafimbo. Nataka niwaonyeshe hawa watu kama mimi niko pamoja na wao na mimi niko pamoja na wewe Musa. Sema amen. Akagusa maji, mara maji yakatengamaa, mara wana wa Israeli wakatoka. Maanake Musa alikuwa na neno. Sema neno. Sema neno. Sema neno. Na neno hilo lilikuwa na mamlaka ndani.
Sema amen. Mamlaka, kwamba kumbe mtumishi wote wa Mungu ana kitu chako. Yaani mimi nina kitu chako, nikikutamkia ukuta unaondoka. Maana sioni Musa akivusha nguvu za giza, ninaona tu anagusa maji. Sema amen. Na ukuta wako leo nitaugusa na utaondoka, utaendelea mbele. Sema amen. Hatuhitaji kufunga na kuomba, kwani tuna Musa. Sema amen. Vitu vingine si kufunga na kuomba. Unaweza ukafunga na kuomba ukafa njaa. Vitu vingine ni wewe tu ukae rohoni, mwambie Mungu, Musa wangu yuko wapi? Musa wangu mwenye fimbo ya kunivusha yuko wapi? Musa ana neno la kunivusha yuko wapi? Mbona ukuta ni gandaganda sana Mungu? Yawezekana nimeenda kwa Musa, Musa ya kisufuria sioni upenyo. Oh, kwa kibakuli sioni kikupenyo. Lakini Mungu naamini kama uliweza kuwatoa na Israeli kwa mkono wa Musa, na mimi naamini yuko Musa wangu. Sasa Roho Mtakatifu nipeleke kwa Musa wangu. Haleluya. Musa wako yuko hapa. Haleluya. Musa wako niko hapa na nina neno la Mungu ambalo hilo neno litakwenda kubomoa ukuta ulioko mbele yako. Utaendelea mbele. Sema amen. Sema amina tena. Biblia inasema kwamba baada ya ukuta, baada ya maji kutengamaa, yaani ukuta, kipingamizi, kizuizi. Biblia inaniambia wakaingia. Walipoingia, hebu twende kidogo. Twende. Kuna kitu nataka nikuonyesha hapa. Soma ule mstari wa 22 mpaka wa 30. Alafu nikapigia msumari pale, alafu tukaombe. Bwana Yesu asifiwe. Maana nina dakika mrefu. Ulikuwa upige hatua, utapiga kwa jina la Yesu aliye hai. Sema tena amen.
Mstari wa 22.
Anasemaje?
Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari katika nchi kavu.
Ndio.
Nayo maji yalikuwa ukuta kwao mkono wa kuume na mkono wa kushoto.
Angalia. Rudia tena mtumishi wa Mungu.
Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari kati ya nchi kavu.
Baada ya kuambiwa na Musa, endeleeni mbele, wasonge mbele, msiogope, si ndio? Wakasikiliza lile neno, wakaendelea mbele, lakini mbele yako kuna nini? Endelea. Wana Israeli.
Wana wa Israeli wakaenda ndani kati ya bahari kati ya nchi kavu.
Ndio.
Nayo maji yalikuwa ukuta kwao mkono wa kuume na mkono wa kushoto.
Maji yalikuwa kulia Yaani maana yake ni kwamba huku hakuna njia, huku hakuna njia, wamewekwa katikati.
Ukuta kwao na kushoto.
Sasa hapo kama hapo huna Yesu, hapo ndo utaita mpaka babu na babu hayupo. Utaita bibi, bibi hayupo. Utamwita Yesu, Yesu akwambia mbona ulionekana siku ile. Kilichotokea. Angalia raha ya watu wenye Mungu sasa.
Na wana wa Misri wakawatafutia,
Waka rudia, kuna
wakawafuatia,
wao wa Misri nao
wakawafuatia.
Shetani hajawaacha bado. Bado yuko nyuma. Adui yuko nyuma. Sema adui yuko nyuma. Mwambie mwenzako adui yuko nyuma yako. Mwambie adui yuko nyuma yako. Mwambie tena kwa sauti kubwa. Mwambie usisinzie. Shetani yuko nyuma yako. Mwambie tena. Yesu makofi mazuri. Mwambie mwenzako hakusalia mtu hata mmoja. Mwambie hatasalia adui hata mmoja kwako. Mwambie hatasalia mchawi pale mtaani kwako. Hatasalia mchawi pale nyumbani kwako. Hatasalia mchawi pale nyumbani kwako. Hatasalia adui kazini kwako. Mwambie nafungulia bahari leo. Mwambie nafungulia bahari wameze. Haleluya. Cheki Mungu alivyo mzuri. Kabla hajawaua aliwaonyesha kwanza kwamba Mungu mimi ni komando. Sema amen. Akapiga yale magari, piga na mafarasi yao, alafu akaseti maji akarudi. Yalivyorudi akawaambia, sasa nyinyi si mnajifanya mnajua kukimbia sana nyie. Nyie si mnajifanya mnajua kukimbia. Sasa kimbieni sasa hapo mbele. Badala ya kukimbia warudi nyuma, wakajikuta wametumbia kwenye bahari, wakafa na magari yao. Kuna shetani anaenda kufa mchana wa leo. Kuna mchawi anakufa mchana wa leo. Yuko mtu mmoja amekuwa kizuizi cha baraka zako. Natangaza lazima aondoke baharini kwa jina la Yesu. Haleluya. Huyu Ni Isaya 6:1 na Yoshua 6:1. Yako unakusababisha usiende hapo unapotaka kwenda. Unatamani kunyanyuka lakini unyanyuki, unatamani kuomba lakini hakuna. Nataka nikuhakikishie mchana wa leo iko nguvu ya Mungu itakayopiga wa ukuta, na ukuta ukianguka, Bwana wa Mungu anaendelea mbele. Bwana wa Mungu, tunamiliki haki zetu, unamiliki amani ya ndoa yako, unamiliki kazi nzuri, unamiliki nyumba nzuri. Kwa nini? Kwa sababu adui ameondoka. Sema amen. Sema amen. Mtu mmoja kwa jirani yako leo adui anaanguka. Mwambie ukuta unaanguka. Watu wawili waambie mtu mmoja ukuta unaanguka. Watu watatu waambiane ukuta unaanguka. Watu wanne waambiane ukuta unaanguka. Watu sita waambiane ukuta unaanguka. Kanisa liambiane vizuizi vinaondoka. Vipingamizi vinaondoka. Haleluya! Hebu mpe Mungu utukufu. Haleluya. Haleluya. Umekuwa jinsi ulivyo kwa sababu kuna mahali umezuiliwa. Kuna mahali umezuiliwa. Na nataka nikuhakikishie Mungu atakubadilisha historia ya maisha yako. Ukitoka hapo uliko lazima majina yako yabadilike. Ukitoka hapo uliko lazima watakuita majina mengine. Lazima hata kuita tena fulani, watakuita mheshimiwa. Ukinyanyuka hapo hutakuwa na marafiki wale tena, Mungu analeta marafiki wengine. Haleluya. Unajua mtu una heshima zake na marafiki wenye heshima. Wacha nikwambie ukweli, unapoinuliwa unakutanishwa na watu ambao nao wameinuliwa. Usiye kuona rais anatembea na balozi, sijaiona rais na marais wenzake, balozi balozi wenzake. Sasa leo wewe unatembea na watu wa aina yako kwa sababu mnafanana. Wacha Mungu akaondoa ukuta, akupeleke kule mbele, ukutanishwe na watu sahihi, ukutanishwe na biashara sahihi, ukutanishwe na kila kitu sahihi, na majina yako yabadilishwe kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Sema amen. Soma hilo andiko. Isaya 6:1. Soma kwa kupitia ili sauti isikike vizuri.
Katika mwaka ule aliyekufa mfalme Uzia, nalimwona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi zake zikalijaza hekalu.
Amen. Huyo ni Isaya 6:1. Anasema katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia nalimuona Bwana. Haleluya. Mama jirani yako leo. Leo atakapokufa huyu Uzia anayepingana na mimi amekuwa geti la kuzuia mafanikio yangu, kazi yangu, ndoa yangu, hatima yangu, mashamba yangu, watu wangu, elimu yangu, mahusiano yangu. Atakapoondoka leo, sasa hivi, nakwenda kumiliki, nakwenda kumiliki kwa jina Yesu. Sema wewe Uzia, kwa jina Yesu, lazima uende chini, lazima ufe. Umekaa mbele yangu kama ukuta, kizuizi, kipingamizi, kwa jina la Yesu, nenda chini, nenda chini, toka mbele yangu, toka mbele yangu. Sema ukuta unaoitwa Uzia, sema ukuta unaoitwa Uzia, kwa jina la Yesu, anguka kwa jina la Yesu aliye hai. Isaya anasema katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia. Anazungumzia mwaka ule, maana yake huku nyuma alikuwa amekamatwa, anateseka. Alikuwa ni mwombaji. Isaya ni nabii, ni nabii kabisa, lakini alikuwa na babe wake ambaye ni mpinzani, ambaye ni kizuizi, ambaye amekuwa ukuta kwake. Isaya anatamani kwenda viwango vya juu, jamaa anamwambia uendi, mimi ndo mfalme, mimi ndo mkuu, uendi. Nataka uende mbele yangu ili uniweke chini yako, sitakubali kutawaliwa na wewe, kijana mdogo sana. Akapambana na Isaya. Lakini Isaya Mungu akampa ufunuo. Tatizo si Mungu, tatizo ni huyo adui aliyoko mbele yako. Ukiweza kummaliza tu unavuka salama. Ukiweza kummaliza huyo aliyekaa mbele yako, Hakika historia ya maisha yako inabadilika. Ukiweza kumuondoa huyo Uzia kwenye familia, lazima ndoa yako iwe na amani. Ukiweza kumwangusha huyo Uzia kwenye hiyo boma yenu, lazima ndugu kwa ndugu amani irudi. Sema amen. Kuna Uzia ndani ya familia, kazi yake ni kupiga watu msikae kwa amani, kuwasambaratisha. Akiondoka huyo, akiondoka huyo, akiondoka huyo, yule ambaye alikuwa aje nyumbani atakuja nyumbani. Yule ambaye alikuwa kusalimia atakusalimia. Yule ambaye alikuwa anakudharau atakuheshimu, kwa sababu kuna mtu mmoja ameondoka. Ukuta. Shetani anaweza kumgeuza mtu mmoja kwenye familia akawa ukuta wa kuzuia mafanikio ya familia nzima. Dada mmoja akaniambia, mchungaji, ndugu zangu wote wameajiriwa serikalini, mimi peke yangu ndo nimesoma elimu ya chini, lakini nikipiga simu kwa ndugu yangu na mwazima 100,000, watakwambia subiri kidogo, unawekewa blacklist. Na ni wa tumbo moja na wana uwezo wa kumsaidia. Ni mtu anakula milioni 5 kwa mwezi 9, ameshindwa kumsaidia mdogo wake 100,000. Na sio huyo tu, na wengine wengine. Kwa kwenye familia ameonekana kama vile yule ametengwa, yani afahamiki. Yani mpaka ndugu zake hawamuoni, wanamuona kama kituko. Zaidi tu wanampa kazi za nyumbani. Hebu nenda kamsaidie mama pale nyumbani mara moja, kasimamia ile nyumba pale nyumbani. Wanamfanya kama mtumwa wa nyumbani. Nikamwambia kuna Goliathi amesimama kwenye familia ambaye anakufanya wewe uwe hivi. Si kama ndugu zako anakuchukia. No, kuna ukuta unakutenga na ndugu zako. Kuna kiambaza umewekewa kwamba hutakula matunda ndugu zako, hutapata mtu wa kunyanyua. Tukashughulikia vizuizi. Piga, piga. Biblia inasema kwamba wana wa Israeli walikuwa wamezungukwa kulia na maji, kulia na kushoto. Maana yake ni kwamba ukuta ulikuwa umewakabili, walikuwa naona huku hakuna njia, huku hakuna njia. Lakini alipokuja mzee wa siku akausha maji wakavuka. Maana yake ni hii, ukuta wote uliowekwa mbele yako huwezi kuumoa wewe. Lazima apatikane mwenye nguvu, mwenye neema kubwa kuliko huo ukuta, aweze kuangusha uende chini, ndipo wewe uweze kwenda mbele. Sema amen. Tatizo tunakutana na watu ambao wana nguvu ndogo kuliko ukuta ulioko mbele yako. Na shida nyingine ni kwamba hutaki kumpa Mungu nafasi aingilie kati jambo lako ili akupe mwongozo. Unasikia msukumo kabisa, nyenda ukombozi. Nyenda, kuna kitu kiko pale kwa ajili yako. Bwana Yesu asaidie. Biblia inasema Isaya alimuona Mungu baada ya ukuta kuanguka. Sema ukuta kuanguka, kizuizi kuondoka, mpinzani kuondoka. Mpinzani wako anaondoka leo kwa jina la Yesu. Mpinzani wako anatupiliwa baharini leo kwa jina la Yesu. Mpinzani wa ndoa yako anakwenda kuchinjiwa baharini. Mpinzani wa kazi yako anachinjiwa baharini. Mpinzani wa biashara yako anachinjiwa baharini. Mpinzani wa maisha yako anachinjiwa baharini. Sema na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Maliza na hilo andiko moja.
Soma kitabu cha Yoshua 6 na ule mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema, basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Mstari wa pili. Bwana akamwambia Yoshua, tazama, nimeutia Yeriko katika mkono wako na mfalme wake na mashujaa wake. Nanyi mtazunguka mji huu, watu wote wa vita, mkizunguka mji mara moja. Fanya hivi siku 6. Mstari wa 4. Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya 7 mtazunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Kisha itakuwa Watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu, nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta, watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale, na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kukabili.
Amen. Amen. Rudia hiyo point.
Kisha itakuwa watakapopiga hizo pembe za kondoo waume kwa nguvu,
Watakapopiga hizo pembe za kondoo kwa nguvu,
nanyi mtakaposikia sauti ya tarumbeta,
mtakaposikia sauti ya tarumbeta,
watu wote watapiga kelele kwa sauti kuu, na ukuta wa mji utaanguka chini pale pale,
watapiga kelele kwa sauti kuu, ukuta wa mji utaanguka chini pale pale.
na hao watu watapanda, kila mtu akiendelea mbele kuukabili.
Amen. Na hao watu watapanda, wataendelea mbele. Sema na mimi napanda. Sema na mimi napanda. Sema napanda ukuta. Sema napanda ukuta. Kwa jina la Yesu. Sema napanda. Sema napanda. Sema napanda. Sema napanda. Sema napanda. Ukuta wa madeni ninaupanda. Ukuta wa laana ninaupanda. Ukuta wa kukataliwa ninaupanda. Ukuta wa chuki na magonjwa ninapanda kwa jina la Yesu. Naendelea mbele. Sema naendelea mbele. Naendelea mbele. Sema natoka hapa. Sema natoka hapa chini. Natoka hapa chini. Naenda mbele. Naenda mbele. Naenda mbele. Kiuchumi naenda mbele. Kielimu naenda mbele. Kiafya naenda mbele. Kimapato naenda mbele. Naenda mbele. Kihuduma naenda mbele. Sema shetani. Sema shetani, hutaniweza tena. Maana ukuta umeanguka. Naendelea mbele. Naendelea mbele. Haya maisha leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Mbele yangu kuna majibu, kuna majibu ya ndoa yangu, kuna majibu ya uchumi wangu, kuna majibu ya uzao wangu, kuna majibu ya utumishi wangu. Sema mbele yangu kuna majibu ya uzima wangu. Sema naenda mbele. Tena kwa jina la Yesu. Hutabaki pale mkiani tena. Hutabaki hapo chini tena. Mtu mmoja mwambie jirani yake, mimi naenda mbele. Mwambie mimi naenda mbele. Mwambie haijalishi. Mwambie tena haijalishi. Sina kitu sasa hivi. Mimi ninachojua ninaenda mbele. Maana ukuta umeanguka. Maana ukuta umeanguka. Sema naenda mbele. Pigia Yesu vigelegele, haleluya. Wacha Bwana akupeleke mbele. Waliokuona nyuma watakuona mbele. Waliokuona chini watakuona mbele. Waliokuona chini watakuona juu. Waliokuona nyuma watakuona mbele. Waliokudharau watakuheshimu. Na utakapokuwa mbele utakuwa na maisha ya mbele. Na utakuwa na marafiki wa mbele. Hutakuwa tena mkiani. Haleluya. Hebu mtu mmoja aseme naenda mbele. Sema naenda mbele. Naendelea mbele. Haleluya. Yes. Tumechoka kukutwa kila siku anakuja nakukuta pale pale. Anakukuta pale pale, anakuambia biashara yako haikuagi tu. Hivi wewe watoto wako bado tu wanaumwaga waponaji? Maana miaka ile anakuta pale pale. Hivi ugonjwa wako hauondokagi, hauponaji ugonjwa wako? Yaani ushakwambia ni wako wako. Kwa nini umeutaka na kwambia ni wako wako? Mbona wewe mbona unasemaga harusi harusi, wala tuonage harusi? Harusi yako lini bado? Yaani ni kejeli hiyo. Maana miaka mingi amekuona umekaa tu hapo kama kibola. Au wewe una matatizo? Au inawezekana au mtu ana matatizo, mbona tuone hata wanafuatwa na watu fulani fulani. Wewe ni mzima kweli?
Maswali yanakuja kwa sababu wanakuona usogei, yaani una ubadiliki. Anakwambia mke wako Isa anaumwaga tu kila siku, hapo nani? Anampeleke huko kwao kuna mizimu. Yaani mtoe kanisani mpeleke kwenye mizimu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Napenda kuhakikishia sasa hivi hatakuuliza maswali ya kejeli. Watakuuliza Mungu, huyo Mungu anayekuponya ni Mungu yupi? Hilo kanisa unaenda kanisa gani? Huyo mchungaji aliyekuombea ni mchungaji gani? Maana unakwenda kuwekwa kwenye viwango vya mbele, unakwenda kuwekwa kwenye viwango vya juu. Kwa kuwa Mungu wetu ni wa juu, wacha na sisi tuende juu. Sema naenda juu. Mbele nina endelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana unipandishe, ewe Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana unipandishe, ewe Bwana uniinue kwa imani, nisimame, nipande, nipande milima yote, e Bwana unipandishe, nataka nipandishwe juu zaidi ya yale mawingu, nitaomba nifikishwe, e Bwana unipandishe, ewe Bwana uniinue. Natamani nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea nao, ewe Bwana uniinue kwa imani, kwa imani nisimame, nipande, nipande milima yote, Bwana unipandishe, nisikae duniani, ni mahali pa shetani, natazamia mbinguni, nitafika kwa imani, ewe Bwana uniinue kwa imani, kwa imani nisimame, nipande, milima yote, Bwana unipandishe, nataka nipandishwe juu zaidi ya yale mawingu, nitaomba nifikishwe, Bwana unipandishe, ewe Bwana uniinue kwa imani, kwa imani nisimame, nipande, nipande Yuko ukuta, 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 ukuta unaopigana na ndoa, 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 ukuta, ukuta unaozuia, unaozuia, unaozuia kuinuliwa. Yeah! Fire, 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 fire! Ndio, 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 hizi zinaondoka. Kuna aliyezuiliwa kwenye huduma, utumishi wako umezuiliwa, huduma yako imezuiliwa, utumishi wako umezuiliwa. Hii ni saa ya Bwana, hii ni saa ya Bwana. Hizi vinaondoka, vinaondoka. Upinzani, upinzani, upinzani kwenye biashara unaondoka, unaondoka, unaondoka. Upinzani, upinzani kwenye kazi, kwenye kazi, uko upinzani, unakataa usipate kazi, usipate kazi. Yesu Kristo, pita, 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 pita. Kuna kazi naiona, kuna kazi naiona, inaachiliwa, inaachiliwa, inaachiliwa. Iko ofisi, iko ofisi, iko ofisi kwa ajili ya mtu mmoja. Ya raka baba baba, raka baba baba, ya raka baba. Mapepo yameshikilia hiyo kazi. Haya, achia, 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 achia. Mapepo yameshikilia elimu, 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 elimu. Umesoma ni sawa, upate kazi. Raka baba baba, power, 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 power. Haya, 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 haya. Upinzani wa mapepo, upinzani wa mizimu, upinzani wa majini, upinzani, upinzani, upinzani. Yeah! Kutoka makaburini, makaburini, elimu zimezikwa, ndoa zimezikwa, afya zimezikwa kwa jina la Yesu. Vizuizi vinaondoka, vinaondoka, vinaondoka. Yesu alipofika kwenye kaburi la Lazaro aliwaambia, liondoeni jiwe, liondoeni jiwe, liondoeni jiwe. Jiwe ni kizuizi, jiwe ni kipingamizi. Ya raka baba huyo huyo kizuizi naondoka. Saidiani huyo, saidiani huyo, saidiani. Ameweka kizuizi, asiolewe, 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 asioe, asiolewe. Haya, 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 kizuizi, kizuizi, kizuizi kinaondoka, kinaondoka. Ndio, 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 upinzani, upinzani. Haya, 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 fire, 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 upinzani. Na ba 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 ba, roho ya upinzani mbele yako, ondoka, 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 ondoka. Upinzani wa kipepo, atoka, achia, achia, achia binti huyo, achia, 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 fire. Roho ya upinzani, upinzani kwenye ndoa, kwenye ndoa, kwenye ndoa, kwenye ndoa, kwenye ndoa, kwenye uchumi, kwenye elimu, fire, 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 wajini baba, chomoka, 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 wachie, wachie haraka, wachie haraka, achia, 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 upinzani, mapepo, napigana na biashara na uchumi. Haya, haya, kama, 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 ra, ba, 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 shakatara, kwa jina Yesu, ramando robo, ramasaka, roho ya upinzani, roho ya upinzani, chomoka, chomoka, saidieni huyo, chomoka, chomoka, ana nguvu kubwa sana huyu, amewekewa beria, kipingamizi, toka, toka, mache, upinzani kwenye ndoa, asidumu kwenye ndoa, asitulie kwenye ndoa. Haya, moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, mara ya saba. Roho ya upinzani, toka, wacha haraka, wacha haraka. Roho inapigana naye kwenye ndoa, mapepo ni majini, nguvu za giza, nakupa dakika chache za kuondoka. Kipingamizi chako ni roho ya kukataliwa, pepo la Kataliwa. Yes. Naita moto mara saba. Utakaa ndani yake. We jini uliyembadilisha hatima. Moja, mbili, tatu, nne, mara ya tano. Yes, anaanza kuondoka, anaanza kuondoka, anaanza kuondoka. Mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba. Yes, toka. Fire here. Fire. We kaba, kaba, naongea na kaba aliyekugeuzia maisha. We kaba, kaba machara kama mwanamke mpaka mavi akataliwa hivi. Yes, pigwa achia, funguka. Ndoa ni kwako, nafungua maisha yako kuanzia leo. Leta mkono. Shoreko, kizuizi kimeondoka mbele yako na kutamkia shoreko. Yes, kizuizi, kizuizi, ukuta unapigwa. Yes, cheki wanavyokimbia wenyewe, wanakimbia wenyewe. Ondoka haraka, ondoka. Touch. Kinaondoka kwako, kizuizi kinaondoka, kizuizi kinaondoka. Pokea majibu yako. Pigwa, pigwa, pigwa mara ya tano, mara ya sita. Umezaa naye watoto wangapi? Nimekuona umefunga naye ndoa katika ulimwengu wa roho na unapingana na mume wa halisi aliyo kwa Mungu. Ndio kuna mume wake Mungu amemwandalia, anafukuzwa na huyu jini, huyu jini aliyemzalisha watoto wawili. Jini, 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 jini. Sasa unakuchomoa. Haya, moja, mbili, ya tatu. Haya, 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 unaondoka uondoke, unamwachia mwachi kwa jina la Yesu. Cheki leo na kuaibisha, unaibisha, unaibisha, unaibisha. Haya, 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 moja, mbili, tatu, nne, tano, sita na mara ya saba. Usimtese tena. Ndoa ni haki yake katika jina la Yesu. Ndoa ni haki yake katika jina la Yesu aliye hai. Nasema ndoa ni haki yake, kazi ni haki yake, na hatachukua muda, anakwenda kumiliki kazi nzuri itakayompa Mungu utukufu. Pe Yesu utukufu. Pe Yesu utukufu. Pe Yesu utukufu. Pe Yesu utukufu. Haleluya, haleluya. Nenda mbele na ukafanikiwe. Endelea mbele na ukafanikiwe, maana ukuta umeanguka. Nenda mbele na ukafanikiwe. Natangaza kuanzia tarehe 1 mwezi wa 4 ni mwezi wako wa kuendelea mbele, ni mwezi wako wa kuendelea mbele. Uwe mbele daima, kuendelea mbele kiuchumi, kuendelea mbele kimapato. Natabiri kuanzia tarehe 1 ni tarehe ya mafanikio, tarehe 2 mafanikio, tarehe 3 mafanikio, mpaka tarehe 30 ni tarehe za kumiliki na kutawala. Ninafungua malango ya kazi kuanzia tarehe 1, pokea kazi. Kuanzia tarehe 1 pokea mtaji. Kuanzia tarehe 1 pokea wateja.
Ina mikono yako juu, mikono yako iende juu, juu zaidi, juu zaidi. Nyosha tu juu, Mungu akuhudumie. Mtazame yeye. Yes. Yes. Tazame Mungu wa milele. Mwenye majibu yako ni Yesu. Mwenye majibu yako ni Baba. Mikono yako iende juu zaidi. Mpe Mungu nafasi. Mpe Roho Mtakatifu nafasi. Mikono yako iende juu. Thank you, Jesus.
Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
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 Anayenipenda zaidi yako Baba.
Nani kama wewe?
Nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Kiongozi, mwalimu mwema, nani?
Nani kama wewe?
Nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Ni nani kama wewe Bwana?
Nani kama wewe?
Nani kama wewe Bwana?
Nani